Dunia ina mambo mengi ya kustaajabisha na kushangaza. Pia vile vile kila nchi hapa duniani ina mambo mengi ya kustaajabisha na kushangaza, hata utakapoambiwa unaweza usiamini kabisa. Leo nawaletea vitu vya kustaajabisha katika kisiwa cha Poveglia kinachopatikana katika nchi ya Italy. Poveglia ni kisiwa kinachopatikana kaskazini mwa taifa la Italy. Simulizi na habari ya kisiwa hiki ni za kutisha kutokana na unyama uliofanywa kisiwani humo. Poveglia ni kisiwa kilichotumiwa vibaya huku kikiwa kama machinjio ya binadamu. Binadamu ambao waliuawa maelfu kwa maelfu, huku mpaka leo hii serikali ya nchi ya Italia imekataza kata kata watu kwenda kufanya matembezi kisiwani humo. Kutokana na ukaidi wa mwanadamu, kuna baadhi ya watu wachache waliofanikiwa kwenda kisiwani humo kwa njia za magendo magendo. Kisha walifanikiwa kurudi na simulizi mbaya na za kutisha zisizofaa kabisa hata kusimulia. Miongoni mwa simulizi hizo, pindi ufikapo kisiwani humo, jambo la kwanza unakaribishwa na mafuvu mengi ya wanadamu yakiwa yamezagaazagaa katika fukwe za kisiwa hicho. Huku kitu cha kustaajabisha na kushangaza zaidi, nusu ya kisiwa hiki kimetapakaa majivu mengi. Unaweza zani ni majivu ya taka ngumu, la hasha, bali ni majivu yatokanayo na wanadamu ambao waliotelekezwa kipindi hicho. Walitelekezwa katika kisiwa hicho ili wapate kufa, na huku mabaki ya miili yao yalichomwa moto, na ndiyo ikawa ni chanzo kikuu cha kisiwa hiko kujitapakaa majivu mengi mpaka hii leo. Najua sote tunajiuliza ni nani na kwa sababu zipi afanye unyama huu wote kwa watu wasiokuwa na hatia yoyote. Basi ngoja nikupe simulizi halisi cha haya maozaoza ya kisiwa hiki cha Poveglia. Usisahau kusubscribe chaneli yetu Leviyam TV, bila kusahau kuacha kugusa alama ya kengele kama uonavyo kwenye skrini yako hapo juu. Asante. Kisiwa cha Poveglia tokea karne ya 15 chini ya utawala wa dola ya Kirumi au Roman Empire, utawala ambao uliongozwa na kiongozi aitwaye Giovanni Bellini, kiligeuzwa kuwa shimo la kuzimu lililotumika kuwatengea watu waliokuwa wakiumwa ugonjwa hatari kwa wakati huo uitwao tauni. Ugonjwa wa tauni ulikuwa hatari sana na wa mlipuko kama uonavyo ugonjwa wa korona, huku ugonjwa huo ulikuwa ukiua halaiki ya watu maelfu kwa maelfu. Na kitu kibaya zaidi, ugonjwa huu ulikuwa unaambukizwa kwa njia ya hewa. Hivyo basi utawala huo wa dola ya Kirumi ukaona ni jambo la busara kwa mtu yeyote atakayegundulika kupata ugonjwa huo wa tauni au hata kuhisiwa kuwa na dalili za ugonjwa huo, basi wote walilazimishwa na kuchukuliwa kwa lazima na kwenda kupelekwa na kutelekezwa kisiwani humo Poveglia.
Ilifanyika hivyo ili kuwanusuru wananchi wa dola hiyo ya Kirumi, na hii ndo ikawa kama utaratibu kwa miaka mingi katika nchi ya Italy kuwa kila unapotokea ugonjwa huo wa tauni, basi ukionekana ni mgonjwa ujue utapelekwa huko kisiwani Poveglia au karantini ya kifo ili upate kufa bila ya kuwa na uangalizi wowote na baadaye kuchukua hatua ya kukuchoma moto. Na ndipo kisiwa hicho cha Poveglia kiligeuka rasmi kama karantini ya wagonjwa tu wanaoumwa mahututi, huku kukiwa hakuna msaada wowote. Na ndipo kila siku watu waliokuwa wametengwa katika kisiwa hicho walikuwa wanakufa maelfu kwa maelfu, kwa sababu wote walikuwa waathirika na ugonjwa huo hatari wa tauni. Basi maskini ya Mungu, hakuna aliyeweza kumuhifadhi mwenzake kwa kumchimbia kaburi wala kumzika. Basi ndo ikawa ni chanzo cha miili yao kuzagazagaa ovyo na kutapakaa kwa wingi sana katika ardhi ya kisiwa hicho cha Poveglia. Huku pia vile vile maiti zingine za watu waliokuwa wakiishi mijini zilikusanywa zote na kupelekwa huko katika kisiwa cha wafu cha Poveglia ili ziweze kuchomwa moto zote kwa ujumla kwa wakati mmoja. Usichokijua ni kwamba watu hawa hawakuwa wachache, la hasha.
Walikuwa ni umati mkubwa wa maelfu kwa maelfu ya watu, na ndio maana mpaka leo hii ardhi ya kisiwa hiyo imejaa mabaki mengi ya mifupa pamoja na udongo wake ukishabiana na majivu ya mabaki ya miili hiyo ya watu tokea karne hizo zilizopita. Cha kusikitisha na kuumiza zaidi ni kwamba mara nyingi watu walikuwa wakichukuliwa kinguvu na kwenda kutupwa kisiwani humo, wakiaminika kuwa ni wagonjwa wa tauni, lakini wala walikuwa hawana ugonjwa huo hatari wa tauni. Kisiwa cha Poveglia kikabadilika na kikawa ni kisiwa cha kifo, na kwa miaka mingi sana watu wanatamani kwenda kutalii katika kisiwa hiko, lakini serikali ya nchi ya Italy imekataza na kuzuia katakata kutofanyika shughuli zozote za utalii kutokana na vitu vya kutisha katika kisiwa hiko. Inasadikika baada ya unyama na ukatili mkubwa uliofanyika huko katika kisiwa hicho cha wafu cha Poveglia, ardhi ya kisiwa hiko imebaki na laana na sehemu kubwa ya eneo la kisiwa hicho kinatawaliwa na maozaoza ya mizimu, na huku ikiwa si sehemu salama kwa binadamu kutembelea hata kufanya shughuli zozote za utalii. Baadhi ya watu waliobahatika kwenda kimagendo kisiwani humo wanasimulia jambo la kwanza walilokutana nalo ni kutawaliwa na hisia kali za woga pindi tu waingiapo katika ardhi ya kisiwa hicho, huku mkihisi fika ya kuwa hampo peke yenu, pamoja na kuhisi mkizongwazongwa na watu ambao mnahisi kabisa wapo kando yenu. Na kwa nyakati zingine unaweza kuta mnapewa vikumbo na hata makofi, huku kuwaletea sintofahamu itakayoacha mkipepesa macho na shingo zenu kwa hofu na woga na kuwaacha mkiwaza ni kipi cha kufanya. Pamoja na uhalisia wote huo na maozaoza ya kisiwa hicho, mwaka 1968 tajiri mmoja aitwaye Luigi Brugnaro alikinunua kisiwa hicho euro milioni 20 kwa lengo la kutaka kukifufua na kwa kukiendeleza. Kutokana na furaha yake hiyo ya kukipata kisiwa hicho, yeye pamoja na familia yake walienda kukitembelea na kutaka kukaa kwa siku chache zijazo, lakini mchana wao kwao ulikuwa salama, lakini pindi giza lilipotanda walijuta kuzaliwa, na huku kukiwa hakuna usalama kabisa kutokana na maozaoza yaliyokuwa yakimsumbua yeye pamoja na familia yake hiyo. Kutokana na maozaoza aliyokuwa anayaona tajiri huyo pamoja na familia yake hiyo, moja kati ya binti wa tajiri huyo alikutwa asubuhi akiwa amefariki, huku mwili wake ukiwa na jeraha kubwa la kitu chenye ncha kali, jambo lililoacha wakijiuliza ni nani aliyefanya tukio hilo. Asubuhi hiyo ikawa ni siku mbaya sana kwa tajiri huyo pamoja na familia yake, ndipo walipoamua kurudi mjini Italy ili waweze kufanya taratibu za mazishi za binti yao huyo. Kisha na yeye akaona isiwe tabu na kutangaza rasmi kukiuza kisiwa hicho baada ya kutesti zari na kutotaka tena kuwa na kisiwa hicho. Lakini wahenga walisema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Baada ya muda mfupi alitokea tajiri jeuri mwingine na kuamua kukinunua kisiwa hicho, lakini yalimkuta ya kumkuta mpaka kuamua kukitelekeza kisiwa hiki cha wafu huko Poveglia. Na baadaye serikali ya nchi ya Italia ikaamua kukirudisha rasmi mikononi mwao na kutoa tamko la zuio la kutotakiwa binadamu yoyote kwenda ima kuishi au kufanya shughuli zozote za utalii kisiwani humo. Na hii ndo ilikuwa simulizi fupi ya kisiwa cha wafu huko katika nchi ya Italy kiitwacho Poveglia Island. Ni mimi msimulizi wako wa kila siku Levira Ibn Rajoun, asanteni sana.